January Makamba atoa maneno kwa katibu mkuu Chama cha Mapinduzi CCM. Aliyekuwa mbunge wa Bumbuli January Makamba amepongeza uteuzi wa katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Asha Rose Migiro, akisema sifa na uwezo wake sio tu utasaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia ni mapenzi yake ya tafakuri, udadisi na utafiti yatawapa nafasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kufanya tafakuri ya kina, ya wazi na ya kweli ya safari ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, January Makamba ameandika, habari njema za shangazi yangu Daktari Asha Rose Migiro kuchaguliwa na NEC na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM zimeweka tabasamu king'ang'anizi kwenye uso wangu ambao bado haujaweka kwa wenyeji wangu huku mbali niliko, na kupa pongezi zangu za dhati kama ambavyo NEC inaonyesha imani kwako. Sina shaka kabisa kwamba wanachama na washabiki wa Chama cha Mapinduzi CCM kote nchini tunatoa ushirikiano kwako kwa sekretarieti nzima ili kutimiza kazi tulio hapa. Bado miezi 18 kwa chama chetu kutimiza miaka 50 tangu kuasisiwa. Nafarijika kwamba sifa na uwezo wako sio tu utatusaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia ni mapenzi yako ya tafakuri na udadisi na utafiti, naamini yatatupa nafasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kufanya tafakuri ya kina, ya wazi na ya kweli ya safari yetu ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Tafakari inayozingatia mabadiliko makubwa yaliyotokea katika miaka 50 iliyopita, kuanzia kwenye mfumo wa rika hadi kwenye kupanua ya elimu, mitazamo, fikra na ung'ang'amuzi wa Watanzania, mabadiliko katika mfumo wa mawasiliano ya umma, mfumo wa uchumi na upatikanaji wa fursa. Tafakari itakayozingatia pia hali ya mazingira na kisiasa na uchumi wa dunia na mahitaji mapya mahususi ya wananchi kwa uongozi wa dola. Naamini tafakuri hizi zitasaidia Chama cha Mapinduzi CCM kujiimarisha na kutoa uongozi thabiti wa fikra na vitendo kwa nchi na wananchi, kama ambavyo waasisi wa chama chetu walivyodhamiria wakati wanaunganisha TANU na ACP. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa Bumbuli January Makamba amepongeza uteuzi wa katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Asha Rose Migiro, akisema sifa na uwezo wake sio tu utasaidia kwenye kuendesha shughuli za kila siku za chama, bali pia ni mapenzi yake na tafakuri na udadisi na utafiti yatawapa nafasi wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kufanya tafakuri ya kina, uwazi na ukweli ya safari ya miaka 50 ya uongozi wa nchi na wananchi. Msajili asema Luhaga Mpina astahili kugombea urais. Chama cha ACT Wazalendo kimesema kimepokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wake wa kutengua ugombea wa Luhaga Joel Mpina wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo, ambapo ACT Wazalendo imesema itafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa, na katika kesi hiyo ACT Wazalendo itaweka zuio injunction dhidi ya utekelezwaji wa uamuzi huu hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu imesema ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama inapitia kwa umakini hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa, na katika wakati muwafaka tutatoa mwelekeo wetu wa kina. Wakati uchambuzi wa awali ukiendelea kufanyika, tunapenda kutoa msimamo wetu wa awali juu ya suala hili kama ifuatavyo. ACT Wazalendo inaweka msimamo kuwa hakutafuata maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa juu ya suala hili, kwa sababu katika mazingira ambayo mchakato wa uchaguzi umeshaanza, tume ya uchaguzi imeshatoa fomu na wagombea wakiendelea na taratibu za ujazaji wa fomu, urejeshwaji wa fomu, msajili wa vyama vya siasa ana mamlaka ya kuingilia mchakato huo isipokuwa kwa njia ya pingamizi. Mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Luhaga Mpina amechukua fomu, amekwisha jaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu wa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Na kesho saa 7 mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimesema kimepokea taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa juu ya uamuzi wake wa kutengua ugombea wa Luhaga Joel Mpina wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo, ambapo ACT Wazalendo imesema itafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Na katika kesi hiyo ACT Wazalendo itaweka zuio la injunction dhidi ya utekelezwaji wa uamuzi huo hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Na hatimaye wakili Boniface Mwabukusi atoa kauli wastaafu wanaligawa taifa. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi ametoa wito kwa baadhi ya wastaafu serikalini kutoshiriki kuligawa taifa kisiasa na badala yake wawe sehemu ya kulijenga na kuleta wananchi pamoja. Wakili Boniface Mwabukusi amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam kuhusiana na maoni ya chama cha wanasheria Tanganyika kuelekea uchaguzi mkuu na kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Wakili Boniface Mwabukusi ameendelea kusema nchi hii kuna wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma meno tena, maana wastaafu wanaendelea kulipwa 80%. Tulitarajia ni kutathmini haki, amani, umoja wa walipa kodi. Hao ndio wote tunazungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi, lazima wafanye jambo. Ni maneno ya Boniface Mwabukusi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye rais wa chama cha wanasheria Tanganyika wakili Boniface Mwabukusi ametoa wito kwa baadhi ya wastaafu serikalini kutoshiriki kuligawa taifa kisiasa na badala yake wawe sehemu ya kulijenga na kuwaleta wananchi pamoja. Hatimaye CCM yamteua Makonda ubunge Arusha mjini. Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua Paul Christian Makonda kuwa mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Arusha mjini. Katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua Paul Christian Makonda kuwa mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Arusha mjini. Katibu mkuu wa itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. CPA Amos Makalla ateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kwa kumteua CPA Amos Gabriel Makalla kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Awali CPA Amos Makalla alikuwa katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM na anachukua nafasi ya Kenani Laban Kihongosi ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka, kabla ya uteuzi huu, uapisho wa mkuu wa mkoa mteule utafanyika saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kwa kumteua CPA Amos Gabriel Makalla kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Na hatimaye Daktari Asha Rose Migiro ateuliwa katibu mkuu Chama cha Mapinduzi CCM. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imethibitisha uteuzi wa Daktari Asha Rose Migiro wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM akichukua nafasi ya Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa.
Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imethibitisha uteuzi wa Daktari Asha Rose Migiro kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi ya Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu mkuu wa itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla amesema hayo wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Hatimaye TLS yaomba kikao cha dharura na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dharura ili kimwasilishie maoni ya wadau mbalimbali juu ya changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ili kufanya taifa kuingia kwenye uchaguzi likiwa na amani na kurejesha amani ya wananchi kwenye mamlaka ya uchaguzi. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Rais wa TLS Boniface Mwabukusi amesema TLS inawasiliana na ofisi ya Rais ili kuwasilisha maazimio ya wadau. Tukipata nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tutatoa ushauri wa hatua za haraka kuchukuliwa ili kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa shirikishi, shindani na yenye uhalali wa kisiasa. Hadi hivi sasa hatujapata majibu kutoka ofisi ya Rais, ila kuna umuhimu wa TLS kuwasilisha maoni yao. Tunao nafasi ya kusimamia imara kama taifa na kusikiliza na kuelewa kwenye masuala muhimu ya kitaifa kama suala la uchaguzi mkuu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dharura ili kuwasilisha maoni ya wadau mbalimbali juu ya changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ili kulifanya taifa kuingia kwenye uchaguzi likiwa na imani na kurejesha imani ya wananchi kwenye mamlaka za